Katika mengi ambayo yanatendwa na Al-Amn TV pamoja na Amigo TV, yakiwa ni ya wema, yakiwa ni ya kusaidia jamii, tumekuwa na ndugu ambao tunashirikiana nao mara kwa mara na wameendelea kutoa msaada na ushirikiano uliokuwa mkubwa ili kuwezesha mambo ya Al-Amn TV pamoja na Amigo TV yakisonga mbele na akiweza kuwa yanafanikiwa. Ninaye kiongozi wangu hapa, atajitambulisha na atatambulisha shirika ambalo anaweza kuliongoza ili tuyajue mengi ya ushirikiano wao baina yetu pamoja na wao insha Allah. Naam kiongozi, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Naam, kwa wapenzi watazamaji ambao wanatufuatilia muda huu, labda wangependa kufahamu majina zaidi na shirika ambalo unaliongoza insha Allah.
Naam, inshallah. Naam, ashukuriwa Allah Mola mlezi wa viumbe vyote, sala na salam zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabaze na Waislamu wote watakaomfuata hadi siku ya malipo. Insha Allah, Allah atujalie insha Allah tuwe miongoni mwao.
Amin.
Pia ni muombe Allah vile katukusanya hapa sote, atukusanye pamoja sambamba na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huko peponi insha Allah. Kwa majina naitwa Nasir Faisal Saad na ni kiongozi wa kundi la vijana jijini Bujumbura, kwa jina linaitwa ni Jamaa Nusratul Islam wal Muslimin. Naam, kama mnavyoona ndugu zangu ambao mnatutizama kupitia TV yetu pendwa ya Al-Amn TV na Amigo TV kishirikiana, tumekuja kufanya swala likubwa ambalo ni swala la kutizama afya za mayatima, na kama alivyoahidi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye atakayejitolea, yule ambaye atamstiri yatima, yule ambaye atashikamana kumlea yatima, basi watakuwa pamoja sambamba siku huko peponi insha Allah. Basi na tunamwomba Allah tujalie insha Allah tuwe miongoni mwao watakao kuwa sambamba na kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad. Sasa nikushauri wewe ambaye unanitizama muda huu, wewe ambaye upo unaniangalia muda huu, hizi fadhila hizi zisikupite ndugu yangu. Jitahidi sana kunako maendeleo ya jamii yetu, kunako kushikamana ndo muhimu sana. Jitahidi uweze kufika, tushikamane, tutafute maendeleo kwenye jamii yetu hii ya Kiislamu insha Allah.
Na mmekuwa karibu sana na Al-Amn TV pamoja na Amigo TV kushirikiana. Kitu gani kimekuvutieni kuwa pamoja na Al-Amn TV pamoja na Amigo TV hususan katika siku kubwa kama hii ya leo kuja kuangalia huduma ya afya ambayo itaendelea kupatikana hapa Kagwema katika kituo cha watoto hawa mayatima?
Naam, kwanza kabisa naweza nikasema si muda mrefu nimewafahamu Al-Amn TV na Amigo TV, lakini nizungumze tu kwa huyu muda mfupi. Pia kwanza nimejifunza mengi kupitia wao. Nimejifunza kitu gani? Nimejifunza kuwa ni watu ambao wanasema hatutokata tamaa hadi dakika ya mwisho, unaona, kwa kutafuta maendeleo ya jamii. Kumbe kwanza hilo ni la kwanza, na la pili ni kuwa hawalali, yani naweza nikasema ni vichwa ambavyo havilali, hawapumziki mpaka wanahakikisha insha Allah maendeleo katika jamii yetu ya Kiislamu hapa nchini Burundi yameweza kupatikana. Hakika mimi kitu cha kwanza nimefurahia kunako Al-Amn na Amigo TV ni juhudi zao. Allah walipe kwa juhudi zao insha Allah, na imani pia tutazidi kutumika mengi mengi makubwa pamoja.
Mimi naitwa Manirakiza Hassani, kwa maarufu naitwa Hassani Zuru, ndio napenda kuniita mjini. Niko na shirika la The Family, ni watu wenye wako nje na ndani, lakini wengi hawakuhudhuria kufika hapa. Waliniagiza mimi nifikishe kile kidogo chenye kitakuwa kimepatikana. Kama moja kilo 150 ya mchele na kilo 75 ya maharage, ndo niwakilishia nifikishie nichangie na wadogo zangu wenye wako hapa kwa kile kidogo chenye walikuwa wamejaliwa na Mungu. Ni hayo tu.
Na kitu gani ambacho kimewavutia kuungana na Al-Amn TV pamoja na Amigo TV wakishirikiana na Shifaa Medical Center kuja kuzitia furaha, kuleta kiasi kikubwa kama hicho ambacho unaweza kukizungumza, kilo 150 za mchele na kilo takriban 50 za maharage,
75.
kilo 75 za maharage kuja kuwaletea hawa watoto mayatima? Kitu gani kimewavutia kuungana na Al-Amn TV pamoja na Amigo TV kukifanya jambo likubwa kama hili?
Oh, kitu chenye kimewavutia ni kwa sababu hakuna mwenye anayejua kesho yake, kwa sababu Mungu ndiye mjuzi zaidi. Waliwa kushirikiana na Amigo TV na Alham TV ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kesho yake haujui na yeye mtoto wake atakuwa wapi au mtoto wangu mimi atakuwa wapi. Wakaona tu ni bora zaidi washirikiane kwa kile kidogo cha kitakuwa kimepatikana, wachangie na wadogo zetu wenyewe wako hapa kwa hizi siku mbili tatu.
Tumekuwa wote katika harakati nyingi Kigoma, hapa Burundi, sehemu nyingi tofauti, tukijitahidi kutumikia Waislamu na tukijitahidi kufanya yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu ili tuje kukutana nayo katika siku hiyo ya mwisho. Ni kitu gani kimekuvutieni Kuja kuungana na Al-Amn TV pamoja na Amigo TV kuyafanya mambo makubwa kama haya, kuangalia huduma ya afya katika watoto wa yatima ambao wanapatikana hapa katika kituo hichi cha Kagwema.
Naam, jazakallahu khaira. Nende moja kwa moja, kilichonivutia hasa ku Al-Amn TV na Amigo TV ni vijana ambao wanahitaji mabadiliko ndani ya umma, wanahitaji, wana kiu sana cha maendeleo ya umma, tupate maendeleo na hatua kubwa kubwa, mashallah. Hicho ni kitu ambacho kinivutia sana ndani ya Al-Amn TV na Amigo TV, na ndio maana hatua kwa hatua tunazidi mashallah kushikamana kama nilivyosema Allah tabaraka wa taala, wa atasnu bihablillahi jamia wala tafarraku, mshikamane mkamba moja wala msije mkafarikiane. Ndio maana hatua kwa hatua niko pamoja nanyi mashallah tabarakallah.
Kwa wale ambao hawafahamu ni kiongozi wa kundi gani, labda ungeweza kuambia ni kiongozi wa kundi gani na harakati ambazo nyinyi mnaendelea kuzifanya, maana sisi kama Al-Amn TV na Amigo TV tunaweza tukazingatia au tukasema kuwa mengi tumeyaiga kutoka kwenu, ili na sisi tuweze kuyafikisha katika jamii, tuweze kuwasaidizana na nyinyi kuendeleza jamii mbele insha Allah kwa huruma yake Mwenyezi Mungu.
Na mashallah tabarakallah, kwa saifahamu naitwa Akili Ismail almaruf Shenakata, jicho la jamii. Na mashallah nikiwa ni kiongozi wa kundi la Almutahabbuna fillah, wenye kupendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, tukiwa tunafanya harakati tofauti, harakati kubwa kubwa za kwenda kuwafariji wagonjwa katika hospitali Prince Regent Charles na sehemu zingine, mashallah, kuwalishiza, kuwanunulia dawa, kuwalipia pesa waliozuiliwa. Ndio maana mashallah nazidi kusema tupeane sapoti na Waislamu wote Burundi na nje ya Burundi, kwa maana wako wagonjwa wengi pale Prince Regent Charles, maskini hawana wa kuwauguza, hawana wa kuwahudumia, wengine wamezuiliwa pale. Subhanallah, tunakuombeni kwa ajili ya Allah tushirikiane kwa pamoja, pamoja na Al-Amn TV na Amigo TV ili kutafuta maendeleo ya umma na malipo ni mbele yake Allah tabaraka wa taala.
Jina langu naitwa Hamza Ali Alfaris na nimetokea katika kundi la Nurul Islam nikiwa nimemwakilisha kiongozi wangu Bwana Juma Shabir. Nipo hapa kama naibu wa kiongozi huyo, na alhamdulillah nimefurahia, ima tumefurahia wito wenu na tumefurahia kushirikiana na nyinyi siku kama hii nzuri na bora ya leo.
Naam. Ni kitu gani ambacho kimewavutia na nyinyi kama shirika la Nuru ya Uislamu kuja kuungana na Al-Amn TV pamoja na Amigo TV wakishirikiana na Shifaa Medical Center kuja kuzitoa huduma za afya hapa katika kituo cha watoto mayatima hapa Kagwema?
Kwa kweli kitu cha kwanza ambacho kilichotuvutia tukatamani kujiunga na Al-Amn TV na Amigo TV, fikra zenu na maendeleo yenu. Yani kiufupi nyinyi fikra zenu ni fikra bora. Naweza nikasema kana kwamba ni fikra za maswahaba, kwa sababu maswahaba wao walipiganisha Uislamu usonge mbele, ujulikane na uendelee kwa nyanja zote. Ndio maana naweza nikasema tunakushukuruni sana kwa kweli, maana malengo ambayo mnayo, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupeni afya na umri mrefu, nina imani jamii ya Kiislamu miaka ya mbele kwa Burundi kweli itakuwa ni safi sana, kwa sababu ni wachache miongoni mwa vijana ambao wana fikra kama zenye mnazo nyinyi. Allah azidi kuwahifadhi.
Naam, tunashukuru sana kwa kutuitika. Allah kuzidishieni kheri, ajalieni katika kundi lenu hilo la Nuru ya Uislamu liwe nuru katika jamii, lizidi kuiangazia jamii, tuzidi kushirikiana kusogeza Uislamu mbele na jamii ya Kiislamu mbele kwa huruma wake inshallah.
Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Na mimi napenda kupongeza Al-Amn na Amigo, zidisheni kuweni pamoja, vile vile zidisheni yani nakosa nitasema aje kutokana na emotion, yani sijui niseme nini, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kukuhifadhini, kwa sababu malengo ambayo mnayo insha Allah sisi tuko tayari kushirikiana na nyinyi katika hali zote, hali yoyote ile, iwe ni kwa kushirikiana na nyinyi kwa fikra, ima kwa msaada wote ule ambao mtahitajia kundi letu Nurul Islam, tupo tayari kuwa na nyinyi, kwa sababu bila shaka tukishirikiana na nyinyi pepo tunapata.
Amin, amin.
Nina imani ya hilo. Tukishirikiana na nyinyi pepo tunapata, kwa sababu nyinyi mambo ambayo mnayoyafanya mnajitahidi kuwaiga maswahaba. Allah akuhifadhini, akupeni umri mrefu, afya iliyokuwa njema na mwisho uliokuwa mzuri.
Amin. Amin.
Fuata dini yako.